Hata ukienda kwa wanyama kuna viongozi wao, ukienda kwa chungu kuna viongozi wao, na sisi binadamu tuna viongozi wetu. Na katika viungo vya mwanadamu raisul a'dha, yani raisi wa viungo ni ulimi. Ulimi ukipotoka viungo vyote vitapotoka. Na haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi pale alipotuambia, idha asbaha ibnu adam, pindi mwanadamu akiamka asubuhi, fa innal a'dhaa kullaha, basi vile viungo vote, tukaffiru lisan, huwa zikiunyenyekea ulimi, yani zikudhalili kwa ulimi. Taqul, viungo vote huwa vikimwambia ulimi, vikimwambia nini? Ittaqillaha fina, e ulimi, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, yani kuhusu sisi, muogope Mwenyezi Mungu. Bimaana usije ukatemka kalima ambayo itavuruga mujtamai, kalima ambayo itaudhi, kalima ambayo itachefua. Zungumza mazuri. Fa innama nahnu bika, sisi viungo tuliobakia sote sisi ni kwa ajili yako wewe. Fa in istaqamta, ikiwa wewe ulimi utalingana, utakuwa na msimamo, utakuwa ni uko sawa sawa, istaqamna, na sisi viungo tuliobakia tutalingana. Wa in iwajaita, ikiwa utakwenda kombo, ikiwa utapinduka huku na kule, utabend, iwajajna, na sisi viungo tuliobakia tutabendi, bimaana tutakuwa kombo kama vile ulivyokuwa wewe. Kwa hivyo ulimi ni raisul a'dha. Ndipo maana utaona wale watu wema waliotangulia, ilifika daraja mpaka ikawa mtu anaweka kijiwe chini ya ulimi. Huyu ni ni Siddiq.
Sayyidina Abi Bakri
Alionekana siku moja ameweka kijiwe chini ya ulimi, akaulizwa, ni vipi ya Abubakar, mbona waweka kijiwe tena chini ya ulimi, mawe waweka chini ya ulimi? Asema yeye, nimeweka kijiwe ili nikitaka kuzungumza nipate kufikiria nataka kuzungumza nini. Ile kupeleka mkono sasa kwenda kukitoa kile kijiwe nizungumze, basi bila shaka nitakuwa nishafikiria nataka kuzungumza nini. Ikiwa ni jambo zuri nitoe kijiwe nizungumze, na ikiwa ni jambo ovu basi niachane na kile kijiwe niendelee kunyamaza. Na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuzungumza kwanza fikiria wataka kuzungumza nini. Kwa hivyo ni vema sisi tukitaka kuzungumza kwanza tufikirie ni jambo gani ambalo mimi nataka kulizungumza. Ndipo wenyewe wakasema al-lisan silahu dhu haddain, ulimi ni silaha wenye makali kote kote, bi maana ni silaha wenye makali kuwili. Ukiupeleka kulia mahali pazuri utakata, na ukipeleka kushoto mahali pabaya pia utakata. Kwa hivyo kile ambacho sisi kama wazungumzaji hapa ni kuwahimiza ndugu zetu Waislamu na wasoko Waislamu, tujaribu kuchunga ndimi zetu,